Warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kabla ya kila kitu kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tuko hai, kwa kuwa tuko pahala patukufu kwa lengo tukufu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni wengi wengine ambao kwamba kwa wakati hunu hawako pahala kama hapa, kama tulivyo sisi. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ni neema kubwa ambayo kwamba tunafaa kila mara tuwe tutaitambua na kuikumbuka na kutosahau fadhila kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhili. Pili, tumshukuru yeye vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikia wageni wetu ambao kwamba hapa si wageni wala si mwanzo kufika, lakini kwa kuwa hawaishi hapa Lamu, kila wakija itakuwa kwetu sisi ni wageni na ni furaha na ni baraka kutembelewa na wageni. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alituambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Nafikiri tutatanguliza kuomba msamaha kwa wageni wetu, kwa sababu ukarimu wetu ambao kwamba uko tayari ni huno ambao kwamba sasa hivi tuko hapa tumekusanyika kwa ajili yenu kuweza kufaidika kutoka kwenu. Zile karamu nyingine kina Said Hassan wametutangulia, kila tukitaka kuwanyakua wana mara mko huku mara kule, basi madamu wametutangulia, aliyembee yumbe, wale wenye kuimba nena aliyembele yuko mbele, huwezi ukamshinda. Na kina Said Hassan al-Husaini al-Sheikh hapo mahala pao ni wakarimu, pengine naweza kusema wanatushinda sisi Jamalul Layl, watatusamehe, lakini ma la yudraku kulluhu la yutraku. Inshallah tutajaribu na sisi kwa uwezo wetu tuangalie ambacho kwamba tutaweza kufanya insha Allahu taala, tuwe tutafanya kama Markaz al-Habib Saleh. Mbele yenu ni Imam Muhammad al-Mukhtar, mmoja katika matunda ya Al-Habib Umar bin Salim bin Hafidh, ambaye kwamba mwamuona, mwamsikia, mwasikiliza klipu zake, bila shaka mnaziona kila pahala. Mwanachuoni, tunaweza kusema mwanachuoni nambari 1 kwa ulimwengu wetu hunu wa sasa katika tarika zetu za kisufi zote, yeye ndiyo mwanachuoni ambaye kwamba ategemewa. Ikiwa yeye ndiye mwanachuoni ambaye kwamba anategemewa kwenye ulimwengu mzima sasa, na ikiwa huyu aliyoko hapa mbele zetu ni mwanafunzi wake direct ambaye amesoma kwake moja kwa moja, bila shaka tuko na mtu mtukufu ambaye kwamba tutawaomba mumpatie masikio yenu, atupatie yale ambayo kwamba amekuja nayo na sisi tuweze kupokea, na tumuombe kwamba ikiwa kutakuwa kuna sanad ya chochote, hata kama ni hadithi moja ambayo kwamba yeye ameipokea kwa mashehe zake, akimaliza jalsa yake hii atupe na sisi ijaza tupate kupokea kile ambacho kwamba yeye amekipokea bisanadil muttasil, na sisi tuwe tumekipata pia kadhalika bisanadil muttasil. Waliokwenda Yemen ni wengi, hata mimi nimekwenda nikakaa muda mchache, lakini hatufanani. Kuna watu walikwenda kama kutembea kina sisi, na kuna watu walikwenda wakachota kama kina wao. Kwa hivyo nitawaomba mumpatie ihtimam masikio yenu, ili na yeye apate kutufaidisha kwa muda mchache huu ambao kwamba uko nao. Ameingia jana, lakini ratiba zake zilikuwa zimeshikana sana, kila mmoja ashambook. Sisi kibahati alhamdulillah tulikuwa tumtarajia asubuhi saa 1 atakuwa hapa, lakini nikijaribu kufanya mawasiliano na Said Hassan sikumpata, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kumuunga, amemleta hapa. Kwa hivyo sitorefusha sana, pengine nitampatia yeye mukabiru sauti kama hini atufahamishe na msafara ambao kwamba uko nao tuweze kuwajua. Kuna wengine mnaweza kuwaona wameshika makamera mkafikiri ni waandishi wa habari, si wasomi, lakini na wao pia ni wasomi na wamejitolea kuwatumikia wasomi. Kwa kuwa wale wenyewe wanaohusika na makamera hawako, basi wao wamesimama na makamera.
Lakini ni wasomi na zaidi tutamsikia yeye Sheikh Muhammad atatufahamisha uno msafara wake. Mimi ningeomba tu lakini wale wageni ambao kwamba wamekuja waje kwa upande huu wa mbele tupate zile nadhara zao. Mkiketi huko nyuma nitakayowaona mimi peke yangu itakuwa mmewadhulumu wengi hapa, lakini mkiketi huko mbele hawa vijana wote watapata kuwaona, watapata nadhara zenu na nurania ambazo kwamba bila shaka mnazo madamu mmefuatana na watu wema. Sheikh Muhammad atajieleza zaidi. Ndugu yake mdogo wake tulisoma na yeye pale Masri mpaka tukamaliza. Hasa alisoma na mdogo wangu, ndugu yake mdogo anaitwa Sheikh Hamza, alisoma na mdogo wangu Muhammad katika kulia moja, wakamaliza pamoja Sharia wal Qanun. Yeye hubana aliatilikia sana kule Tarim Hadramaut, akasoma kwa mashekhe mbalimbali. Nafikiri atatuelezea sanadi yake kwa uchache, alafu atufaidishe kwa kichochote ambacho kwamba amepanga kutufaidisha nacho. Lakini hapa kabla sijampatia Sheikh Muhammad, nimtangulize ustadhi wangu. Huyu ni ustadhi wetu ambao kwamba yuko na mzee kwa muda mrefu sana. Mimi nikisoma nikiwa ula mutawasita mwaka wa 2000 amenisomesha ustadhi. Mwaka wa 1999 ndo nilikuwa ula mutawasita, ustadhi amenisomesha. Niko na ami yetu pale, Ami Hassan Said Ali Badawi, ambaye na yeye tuko pamoja tunasaidiana kuipelekesha markaz kwa shughuli mbalimbali, yeye ndo anasimamia mambo ya shughuli talaba. Tuko na Ustadh Abubakar Ali Akare, ni mwalimu kwa sasa hivi anasomesha hapa. Tuko na Sheikh Omar. Sheikh Omar mimi tu sikupata bahati ya kumsomesha, lakini wakati yeye anasoma na mimi nilikuwa nasomesha pale Riadha, lakini sikupata bahati ya kumsomesha. Ni kama baadhi yenu wengine mko hapa lakini mnaniona tu, hamjapata kupigwa bati na mimi, sio zile zitoto zitoto. Tuko na Said Ali hapa, mdogo wangu, bila shaka Muhammad amemjua, labda wageni wengine watakuwa hawamjui. Said Ali bin Said Muhsin bin Said Ali, huyo ndio Al-Habib Said Ali Badawi mwenyewe. Na mwenye pale madamu fuata na msafara, basi utatambuliza na msafara mpaka mwisho. Kule kule mwisho ni mwanafunzi wangu, yeye hupenda kujisifu kwamba yeye mwanafunzi wangu, lakini pia amesoma pamoja na kina Sheikh Muhammad huko Tarim. Akaja kidogo akasoma kwangu kama kutabaruku, lakini mwenyewe huwa akipenda kujisifu kwamba yeye mwanafunzi wangu. Said Hassan bin Said Abubakar al-Mihdhar al-Husaini, Mungu atajaze kheri kwa kutuletea hunu msafara paka hapa. Nafikiri nisitawilishe sana mkaboeka mapema. Karibu Sheikh Muhammad.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toa shukrani zangu za dhati kutoka kwa al-akh as-sayyid Ustadh Abubakar Fakhru, Allah subhanahu wa ta'ala ambarikie na iwe ni ismun ala musamma, kwamba Sheikh Abubakar bin Salim Fakhr al-Wujud, na Allah subhanahu wa ta'ala ampatie asrari zake na yale ambayo kwamba amekusudiwa kwa mzee wake kumpa tasmia kama ile, Allah yahakikishe inshallah taala. Tuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, na hakuna ukarimu zaidi ya kukaa na watu wenye ilmu, kwa watu ambao kwamba washughulika na ilmu, wenye kusoma na wenye kuisomesha, na ile sehemu ya kusomwa, hiyo ndio ikram zaidi. Vile vingine vyakula va kula uende chooni, lakini hivi ni vyakula va kula usaidie katika dini yako na dunia yako na akhira yako. Ipokuwa zile pia muhimu, lakini haya muhimu zaidi. Kwa hivyo hii ni ikramu tosha, ni ghaya fil ikram. Kutambulisha tu ndugu zangu tuliokuja nao. Sisi tumekuja kama tulivyoambiwa, tumekuja naktabis min nurikum, jina naktabisu min nurikum. Hatuna kitu kuwa tutaleta kipya hapa katika Markaz Habib Saleh ama Lamu bishakl am, lakini tumekuja kutaka kuchota, kutaka kutukua kama chaja huko tunapokwenda Mombasa na tunayofanya tupate, manake ile betri ikiwa low lazima uje Lamu, ambao ndo Makka, ndio Tarim, ndio kila kitu ambao kwamba ndio Seyun, pale asrari za wazee zilipo, ndio timbuko ya kila elimu na asrari. Ukija hapa ukitoka Utaona mambo Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyapeka mbio zaidi na kwa namna bora zaidi. Kwa hivyo ghaya kubwa kuja hapa ni vile ni mwanzo wa mwaka na mambo ni mingi kwenye mwaka, tumekuja kutukua chaja. Ili lifahamike vizuri kuja hapa. Kwa hivyo haya nadharat zenu mnazoangalia, mnataraji kila mmoja ana siri kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nataraji madad kila nadhara inayotuangalia mimi na wenzangu sote, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nastamiddu minkum insha Allah Ta'ala. Tumekuja kama majmua Jilu Salama baada ya kupata ualishi kwa ndugu zetu Rabitul Khutaba, akiwa al-akh Ustadh Umar, Ustadh Hassan, Ustadh Muhammad Abdullah ametualika na wakatuona sisi ni ahli ya kuja, lakini sisi tumeitikia sio kwa kuwa tumeona ahli, sisi tumeitikia tumeona ni fursa tupatilize mwanzo wa mwaka tuje tuchukue yale ambayo kwamba tutajaliwa kwa Habib Saleh na tandu zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min al-maqbulin. Nimeandamana na ndugu zangu Abdullah Abu Bakar Muhammad As-Saadi, huyu ni hapa hapa kutoka Siu, lakini tuko naye Mombasa katika haraka za da'wa pamoja, na ni waziri wa sports. Naona hapa mara nyingi naona Said Abubakar Fakhru alifanya tournament ya mpira alifanya karibuni. Kwa hivyo kule zile zetu ukiona ule ndo waziri, ndio chairman wa mambo ya mpira na kwenye masomo huko, lakini zaidi yeye katika kupanga zile ratiba za mipira na michezo tofauti kana na mpira ndio hupanga. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambarikie. Tunaye al-akh Muhammad bin Sheikh Nurain Imam Al-Hatimi ambaye kwamba huku kwao Lamu ni kwao, ile babake amezaliwa Rasini. Babake Sheikh Nurain Imam amezaliwa Rasini. Akaja Barawa akiwa tayari ashasoma Rasini na miaka 10, ndo akaja Barawa akafungamana na mzee wetu Sheikh Muhammad Al-Hadi, lakini kwa hivyo ni kwao yule hapa, na itabidi arudishe asili kwao inshallah taala. Na yeye pia amepata kwa babake, na lakini kama ulivyosema yote ni da'wa kushughulika na mambo yale, manake mara nyingine kile kinachosemwa hakifiki mpaka kipite pale na kitengezwe. Waweza kusema kizuri, lakini ikiwa hakijapata fundi wa kukiunda kukifikisha kisifike. Na mwingine akasema kibaya, lakini akapata fundi kukitengeza kikafika kikaathiri zaidi. Kwa hivyo ulimwengu sasa tofauti, ilamu imekuwa aham min al-kalam. Al-i'lam sara aham min al-kalam nafsi, yani ilamu hubadilisha kalam ikawa tofauti kuliko vile alivyokusudia mtu na ikawa bora zaidi. Na ni wajibu alwaqti kushughulika na mambo kama haya. Ndio maana tunaona pia Markaz Habib Saleh imekuwa na kipaumbele katika mambo kama hayo. Allah Subhanahu wa ta'ala azidi kuwabarikia. Tunaye ndugu yetu Ismail bin Jailan Badawi Al-Hatimi pia, huyu ni mwanafunzi usoma Ribat Tarim, amekuja tu ijaza, lakini amekwenda si kitambo, alikwenda pamoja na kuna kijana toka hapa Lamu Pate Siraj, kama mjua Siraj Sheikh Abu Dali, pamoja alifuata na Hamza Jabalul Lail kule kwa vitu Hamza kama mfahamu, na vijana wengine waliandamana takriban watu 11, 6 5 kutoka 16, wengine kutoka Uganda. Alikuwa marhum Abu Alama, tukiandamana safari hiyo. Akirudi baada hapo Abu Alama ndo fungo 7 kafariki nadhani. Allah Subhanahu wa ta'ala amrahamu. Kwa hakika kama tulivyosema tumekuja kutukua, na tumekuja baada ya kutukua tumekuja kushajishana, kwa sababu kazi tunaofanya ni moja, na kazi tunaofanya baada ya kuwa ni moja asili yake yatoka hapa. Kwa hivyo pale ulipotoka wewe serikali kuu lazima urudi, hata kama hukutoka wewe bidhati, lakini asala tunatoka pale pale. Yeye asema Habib Umar, Habib Umar tumekwenda kuona tukiwa tayari tushakuwa wakubwa, sio yani kwa umri namaanisha, lakini zile alif b tulosoma na za kwanza za ibtidai na nini zote zimetoka hapa hapa. Yule ambaye ndasoma kwake ukarudi mwisho atarudi hapa hapa Lamu, hawezi kutoka Lamu. Unafahamu? Kwa hivyo sanad zetu kwanza zimepita huko, zimepita huko kwenu. Kwa hivyo haitowezekana umetokua kitu kisha na wewe pale pale uweze kukileta. Wewe uje utukue zaidi tu. Fahamiana Sheikh? Sisi tumekuja kutukua zaidi kutoka kwenu nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mtupatie, mtukubali kutupatia. Talaba wenzangu, kwa hakika tuishi katika zama nzito sana, zama za fitna, zama ambazo kwamba chembelecho usema kule zimedangana, zimetatana, hujui ikhtalata alhabilu bin nabil, Hujui haki iko wapi, hujui batil iko wapi, isipokuwa Mungu ikuhifadhi. Na Mtume akaeleza makama hizi katika alamatu saa, akasema sallallahu alaihi wasallam, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi rajulu mu'minan wa yusbihu kafiran. Akasema fitanun ka qita'i al-layli al-mudlima, fitna zimekuwa zenye giza ambazo kwamba zaidi kiasi huwezi kutofautisha baina haki kwa batil iko wapi. Na fitna kama hizi zaongozwa na Ibilisi laanatullahi alayhi, ambao kwamba ametaka kufanya tahrish katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akataka kuwapoteza, anakatukua ahadi kwa Mungu, amwambia Mola subhanahu wa ta'ala, akamwambia la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza hawa hichi kizazi ambacho kwamba wakitaka kiwe khalifa katika ardhi mimi nitakipoteza. Akachukua ahadi akasema la aqudanna lahum siratakal mustaqim, kuwa wewe watakawanyoke waambia kila siku waombe ihdina siratal mustaqim, mimi nitakuwa roadblock kuwajaribu kuwatatiza wasiende unapotaka wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fanya unavyotaka, lakini mimi nina waja wangu ambao kwamba huwezi kuwa na sultan juu yao, huwezi kuwa na nguvu ukawapoteza wale ambao kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala sabaqat lahumul hidayah min Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ij'alna minhum. Sasa sisi tuko katika dunia, baba yetu ni Adam, adui yake ni Ibilisi. Hatuna adui zaidi ya Ibilisi. Na sisi kazi yetu kubwa ni kuweza kusimamisha khilafa aliyopewa Adam alayhi salam katika kupambana na Ibilisi na fitna zake. Na khilafa hii kiongozi wa dhahir ni Nabii Adam, lakini kiongozi wa batin na dhahir ni Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba hawakuja waliokuja nyuma yake isipokuwa kumtanguliza yeye kuja kwake. Anasema akhadha mithaqa nabiyina, Allah asema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ichukua ahadi mithaqi kwa manabii, jaakum rasuluna la tansurunna wa tusbihuna lahu a'wana, atakuja mtume wetu mutamnusuru na mtakuwa wasaidizi wake yeye. Kwenye aya iko kuwa idha Allah mithaqa nabiyina, alikuchukua ahadi kwa mitume kuwa atakuja mtume baada yenu nyinyi ambaye kwamba wa mwisho, na mkimkuta kwa nyinyi mtamnusuru na mtakuwa wasaidizi wake yeye. Maana tayari shatangulia kwa anayekuja ndio kiongozi wenu. Kwa hivyo na sisi tuliokuja baada yake yeye pia tu katika ile ile kumnusuru yeye na kumtanguliza yeye na manhaji yake kuiendeza. Sasa katika zama zetu fitna tuliyokuwa nyingi, ama lilobaki ni sisi ambao tuko katika mahali pa ilmu, haswa ni kukusudia nyinyi ambao mko katika kusoma. Huko nde, yani kila mmoja ana yake, mwenye kwenda mbio na dunia, mwenye kwenda mbio na mali, mwenye kwenda mbio na kila fitna. Watoto yani wale ambao kwamba kuna fitna sasa hivi. Zamani kwa fitna tukizungumza pengine itikadi zetu sisi kwa sisi tu. Sasa kuna fitan kubwa kubwa, kuna fitan za ilhad, yani ile daira iliyokuwa sijui Sufi, Wahabi, Shia iliyokuwa sasa hivi imetoka, ile ilikuwa ni ndani ya la ilaha illa Allah, sasa imetoka nje ya la ilaha illa Allah. Ilikuwa sisi tukipambana, huyu ni huyu Sufi, ni Wahabi, ni Shia. Sasa zile fitna zimepanuka, zimekuwa watoto wetu si hatari tu awe Wahabi ama awe yule Wahabi aona awe Sufi kwake ndio hatari, ama Sufi awe. Sasa hatari imekuwa wewe uzae mtoto akwambia hakuna kuswali. Na haya yako kama watu wameangalia Mombasa karibuni, haijapita mwaka, kijana amezaliwa Mombasa, akaleleka Mombasa, akatoka kwenye podcast akazungumza kuwa yeye haamini tena kama kuna Mungu. Na si Kenya peke yake, si Tanzania, si Somalia, kote mambo haya yameenea, fitna za ilhad. Leo watoto waenda katika jamiat kusoma Nairobi, mtoto umempeleka wewe na suluk hivi kadha kadha, akirudi mtoto amekuwa tofauti. Hata kama pengine atabaki jina la ilaha illallah, lakini ndani ya imani yake pengine kama atakuogopa baba ama mama, lakini rafiki zake wajua baadhi ya vitu atakuwa na shaka katika dini yake. Kando na hao ambao kwamba wengine wana fitna za masala ya LGBTQ ama masala ya nisawia ya wanawake, kwa Uislamu umedhulumu wanawake, Uislamu kwa kadha. Zamani ilikuwa ni wanawake wakiona wamedhulumiwa, sasa hivi wanaume wao ndio waona wanawake fanya nini, wamedhulumiwa. Yani badala ya mwanamke kujizungumzia mimi nimedhulumiwa, sasa toka mwanamume azungumzie kwa mwanamke amedhulumiwa na Uislamu. Watoke na watoto waseme tumedhulumiwa katika Uislamu.
Abubakar Adani atasema kutakuja baada sasa, sio kutoka maandamano na ataka haki yetu. Sasa kutakuja maandamano atatoka si mbali, wanaume wasema wataka haki yetu. Maana ilikuwa zamani wanawake hawana makazi, ilikuwa wote kila kitu ni wanaume. Sasa wanawake wameingia kazi zote, wameingia wao. Ilikuwa ile inaitwa gender based. Sasa imekuwa mwakilishi wanawake, sasa imekuwa kila mahali mtu akifungua ofisi sekretari mwanamke. Mtu ukienda ku apply kazi, ukienda kokote ukiwa ni mwanamke wapo. Sasa nenda miaka 10 ijao itakuwa wanaume wako majumbani, wanawake wako makazini. Itabidi tutoke maandamano tutaka kazi na sisi. Na haya yapelekea fitna nyingi, nyumba kuvundika, tarbia kukosekana katika nyumba, na fitna za yani machafu yenye kufanyika ndani ya nyumba. Yote sababu ni kwa fitna zilizokusudiwa kama hizi kumpoteza Muislamu katika njia yake. Kwa hivyo ukifahamu haya, wafahamu kuwa mimi niko katika nasoma ilmu, nina masulia makubwa ndiye nisubiri kule. Waja sisi tatizo letu watoto siku hizi tukisoma, mtu fikiria ghaya kubwa analofikiria nitakuwa imamu, nitakuwa ustadhi. Nitakuwa imamu, nitaswalisha, nitakuwa ustadhi, nasomesha madrasa. Wewe anda kuwa ukitoka hapa huandaa ili kwenda markaz msikiti pia kushika msikiti, wewe enda kushika mui mzima. Wewe ataka ushikane ulimwengu mzima. Usione kwa mimi nasoma kimaliza markaz Habib Saleh thanawia, kipata kama degree mahali fulani, kifanya mpango kipata, kwa mimi basi kutumika kwangu ni kwenda kwenye markaz kutumika. Leo ingekuwa hivyo, ingekuwa hakuna haja kusikia kuna tournament, kusikia kuna na shule ifunguliwa Habib Saleh. Haya yote yafanywa kwa sababu kupambana na hizi fitna ambazo kwamba zaendelea katika mujtamaa wetu. Na hii ndio alivyosema Mtume sallam, asema kutakuja zama yal'anu akhira hadhihi al-umma awwalaha, itafika wakati watu wakuja utatukana waliotangulia kabla yao. Na tafsiri ziko nyingi, lakini watatangulia juhudi za waliokuwa kabla yao, watatangulia watapinga tabia waliokuwa na wazee wao, watapinga tamaduni waliokuwa na wazee wao, wataleta kila kitu kipya. Mtume akasema man kana indahu ilmun falyudhhir ilmahu, wakati huo yule mwenye elimu yake wakati huo aionyeshe, si wakati tena kwa mtu kwa kujisita sita, kwa hata kama hukusoma kile kichache ulichokisoma Mtume amekuamrisha ukidhihirishe. Fa inna katima alilmi yawma idhin kakatimi ma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo ukiwa unacho ukakifita, ikawa ni kama kwamba umefita wahi aliyoteremsha Mtume sallam. Na ile idhhar sasa sio kwa zamani elimu ilikuwa hakuna, lakini sasa nataka idhhar. Idhhar ni kuifikisha mahali ilikuwa haifiki. Idhhar ni kuifikisha mahali ilikuwa wazee wetu walikuona halikuwa haina dharura ifike pale, lakini sasa wakati huu imekuwa ni dharura. Wakati wa nyuma ilikuwa alilmu yu'ta wala yati, sio elimu mpaka utaka elimu kwako izenge elimu. Sasa hapa wangapi katika sisi ambao kwamba wajua maana hayo? Wachache wenye kujua maana ya wale walioambiwa hayo ni watu wajua thamani ya elimu. Lakini sasa uishi katika zama watu wazazi na watoto hawajui thamani ya elimu. Kwa hivyo ni mpaka wewe kwanza umfuate, umfahamishe ile thamani ya elimu, kisha ndio aje yeye aifuate. Yaani mpaka uifanyie kampeni elimu watu waijue thamani yake. Leo machafu yafanywa kampeni kila mahali, mabillboard kila mahali, matangazo kila mahali ya machafu. Sisi wenye tuliobeba haki hatuna matangazo ya kutangaza haki yetu. Sisi tunataka watu watambue haki yetu bila kuwatangazia. Haiwezekani. Mtume sallam alipopewa wahi akitoka fil aswaq, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, akiambia watu semeni la ilaha illa Allah, muamini Mungu mtafaulu, mtaingia pepo. Akifanya kampeni katika masoko kabla ya kugura Madina, akizengea wakati wa misimu, mfano hapa kwetu, mfano wakati wa culture, akizengea wakati wa hija, watu waja, na ilikuwa hija hajafaradhiwa bado, lakini ilikuwa iko hija kabla ya Uislamu. Watu wakija Maka, wakimaliza Mina, Jamarati, akiwaendea katika Jamaratul Aqaba pale, akiwaedhea, akiwaambia mara kwa mara mpaka ya Mungu akajalia kabuli baada ya muda, sio kila mwaka alikuwa akienda, lakini Mungu akajalia kabuli baada, kabla ya miaka miwili ya Hijra, Bai'atul Aqaba al-ula. Wakasilimu watu wangapi? 12 katika Bai'atul Aqaba al-ula, 10 barabara 12. Akawapatia Saidina Mus'ab bin Umair akaenda. Kwa hivyo shahid ni kuwa mtume akitoka sallallahu alaihi wasallam hakusema anayetaka elimu aje Darul Arqam ama aje alipokuwa Madina pia aje Masjidun Nabawi ama Masjid Quba. Akitoka yeye akiwazengea watu ndo watu kufanya nini? Akitoka enda Taif, akaenda kila mahali. Kwa hivyo haya ndo watakana vile mnavyoona mashekhe zenu hapa, mashekhe zetu wote kuwa wanaofanya zile harakati. Usione ukitoka wewe basi utakwenda ujenge markaz, uite markaz Habib Saleh ama markaz fulan, ikawa basi uko markaz peke yake. Lazima uwe na alaka na uhusiano na mujtama unaoishi ndani yake.
Ndio maana yale yote hata walikuwa wakifanywa katika maulidi ya riadha, mashindano ya boti, mashindano ya punda, yale ilikuwa ni kuwa na uhusiano na jamii, ili yule aliyoshindana katika boti, aliyoshindana na jamii, utampana zawadi, kesho atakuletea na mwanae naye atasoma. Kesho itakuwa umejenga alaka na mujtama. Lakini ikiwa wewe unataka kuishi munazil min almujtama, huwezi kuwa na athar. Leo wazungu na makafiri huja katika mujtama yetu, wakaingia mpaka Tana River na mpaka vijijini, wakafanya clinic, wakafanya hizi shule, wao kuleta fikra zao hizi za kipotofu. Pengine tuseme hawakuweza kuleta dini ya Kikristo, lakini wametupatia fikra za kikafiri. Mtu Muislamu lakini fikra anao ya kikafiri, na zimepita kupitia wapi? Kupitia shule, zimepita kupitia mipira. Abubakar Adani asema zile zile wasail waliotumia wao kuharibu watoto wetu, tufaa tutumie zile zile, anasema aslamatul wasail. Zile wasail waliotumia wao mpira, sisi pia tuweke mpira. Shule, sisi pia tuweke shule. Kadha na kadha, sisi pia tuweke kwa nidhamu zetu sisi. Kwa sababu usipoweka usema shule ni haramu, wala sisemi waliosema shule ni haramu walikuwa walisema vile kututungia sisi mazuri na hadharan na tarayuthan, wanake hakuwa haraka kupeleka sababu hakikisha mambo yako salama. Lakini sasa sisi tushaangalia ile wakati umepita, sasa umekuja wakati kuwa wewe unayezungumza uko madrasa wasomesha mwanao yuko kule skuli, ama sio ustadh? Wewe unayeswalisha msikitini unatoa khutba mwanao yuko skuli. Sasa kama madamu yuenda skuli 99% wako skuli, kwa nini wasiwe kwenye skuli zetu? Wasiwe katika watu ambao kwamba wamepitia katika mikono yetu? Kwani hakuna watoto waliosoma riadha na waliosoma markazi wakawa wao wamesoma na shule kidogo, wana taaluma? Leo kama Ustadh Omar tunaye hapa, amesoma, amesomeshwa, lakini na upande wa pili yuko yafanya khidma. Kwa hivyo ni hivyo kuwa wanaopita hapa pengine si wote watakuwa wanazuoni, watakuwa msikitini, wala sio lengo, bali ndio lengo kwa nyote, kila mmoja ya mufti, kupatikane kadha na kupatikana wenye kusimamia harakati nyingine ambao kwamba zitakuwa zafanya takamul na hizi nyingine. Mimi nimefurahi sana mwaka huu ulipoanza, nilipoona matangazo ya skuli, manake ni kama ijad bia hadina, badili aende katika fikra nyingine, leo atolewe katika maandamano sijui ya nini na nini, yalifika pale kwa sababu sisi ilikuwa hatuna zetu. Sasa tumepata yetu, lazima tuiunge, tuisaidie isimame, iwe na nguvu, ipate kuwa yani, wajua siku zote wewe huwezi kumwambia mtu usimpeleke kule, nimpeke wapi? Lazima ijadul badail. Wewe huwezi kumwambia mtu, Mtume sallallahu aliposema man raa minkum munkaran, sio? Akasemaje Mtume sallam? Falyughayyirhu, alisema falyuzilhu, falyughayyir. Nini maana taghyir? Maana yake ubadilishe. Kubadilisha maana yake hili halifai, sio lete linalofaa. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu halifai kisha usimpatie linalofaa akakaa, atarudi pale pale. Kama tunavyowaambia wanasiasa wetu, ukiwa hata vijana wataki uraibu, wapatieni kazi, kwa sababu watoke katika. Na sisi tukisema hataki vijana waende katika fikra hii na fikra hii na fikra hii, tuwekee yale wanayotaka wao, tuweke fikra zetu pale ndani, ndio itakuwa umeleta suluhisho. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Taghyirul munkar huwa almatlub, laysa izalatul munkar. Utabaki kwa uko tu. Wewe ulete wasail za taghyirul munkar na ufanye taklis ile munkar, yani iwe haina nafasi kuenea. Wewe ufanye leo mfano kule Mombasa, katika watu ambao kwamba wana athari kubwa katika tarbia ya watoto ni makocha wa mpira. Sijui huku, lakini makocha wa mpira kule usikizwa kushinda mwalimu wa skuli pia. So, kushinda mtoto za kuhepa skuli kwa sababu ya mpira Mombasa kule. Siku ya skuli kiwekea mechi atahepa skuli kwa sababu nini? Mzazi akishindwa na mtoto wake ampigia kocha simu. Ampigii tena mwalimu wa madrasa, ampigia bwana mwanangu bana asikii. Kocha ndo azungumze na mtoto, mtoto asikie maneno ya mzazi. Yule kocha anayesikizwa yeye mwenyewe kwa mgokaa masaa 24. Akaa na watoto, wallahi naona mtoto barazani pale mji wa kale pale. Mtoto kocha amekaa na mpaka kibokoni kote. Kocha amekaa na watoto miaka 8, miaka 9 mpaka miaka 10. Masaa moja mpaka masaa mawili siku za madrasa, pengine siku zingine za skuli. Amekaa nao story upuzi tu. Kabla yeye pengine saa 7, saa 8 kabla jana mpirani. Masaa hupita kwa kizungumza. Sasa wewe fikiria ni fikra gani yule kocha ambaye yule mtoto. Yale anayosoma katika kimona iko katika mira yake na miguka yake na uraibu wake. Na ishatokea kuna makocha wenye kuharibu na watoto. Sasa ikiwa watoto wetu masaa mingi wapoteza na wale watu, kwa nini sisi tusiwaonde watu wakawa ni makocha, wakawa wao ndo watawashika watoto wetu? Ukawa wajua mtoto wangu yuko Manake mtoto anapomwona madrasa sivyo anapokuwa mpirani. Kule mpirani utaona suluk tofauti. Hapa madrasa kwa pengine jaribu nidhamu, ni msikiti, ni kadha, ustadhi yuko, ustadhi yuko. Lakini mpirani mtu hujisahau, hata ustadhi hajisahau mpirani. Sasa pale utaweza kujua hakika ya yule mtoto. Utaweza kuona, utaweza kujua utadhibiti vipi, utafanya vipi, utafanya vipi. Kwa hivyo ni vitu kwamba la budda minhu. Ikiwa kweli tunataka kuwa na ndio maslaki naona inaoenda Habib Saleh, Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuibariki. Na kando na hayo pia ambao nimeyapenda na nataka kupongeza, na sisi tuchukua fikra pia mambo ya kimitandao, mambo ya AI, mambo ya technology, mambo ya mtoto. Manake sasa hivi ikiwa kuna matangazo yoyote ama kuna ulimwengu waenda katika hata masomo mengi yaenda kwa online. Leo kuna watu wengine wataka kusoma Markaz Habib Swaleh lakini hayuko karibu hapa, na mambo mingi, hata systems za kuendesha madrasa kule skuli huwa kuna programs zitengenezwa za kufanya idara ya shule. Sasa kwa nini madrasa kusiwe na programs za kufanya idara ya madrasa? Sisi maisha yetu kila kitu kimeendelea, lakini madrasa na msikiti itakaibaki vile vile. Wewe harusi yako ilikuwa babako alifanya harusi kwa mathalan pesa kadhaa, madrasa aliyosoma ni ile yako, lakini harusi yako wewe imefanywa kwa pesa mara alfu zaidi, lakini wataka madrasa hiyo vile vile babako aliyosoma vile vile, utaki songe mbele, itawezekana? Hauli wataka iende vile vile, kila kitu cha dini kibaki pale pale, lakini mambo ya kidunia, mambo ya kimaisha yako, gari lako utabadilisha. Babako alipanda punda, alipanda ngamia, farasi, wewe unataka kupanda gari ya miguu kadha, unafahamu? Wewe unataka kuendelea, lakini janibu dini ona bana asili bana, hii ni asili, sitaki kubadilisha nini asili kwenye dini peke yake. Mengine yote hana asili. Asili kwenye, wala sisemi asili watu, asili ibaki na hizi ziada ndio upate watu kuweza kuja katika hali kama hii. Leo sisi pengine hulia Silamu kote Mombasa, Nairobi, Mambrui kote watoto wa Kimui hata kusoma. Sio? Watoto wa Kimui kuna wanaoyataka, sio ama hakuna? Tuwafanye wanaoyataka wao ndio tupate waje katika kusoma, na katika moja wanaoyataka wao ni hayo yaliyofanywa ya shule. Sasa pale utaweza hata inshallah asiwe mwanachuoni kule shule, lakini atakuwa ni muslim multazim. Atakuwa ajua ile ilmu alwajib yake, ile fikra za ilhadi utazihifadhi, fikra za LGBT utazihifadhi, fikra za upotofu. Wewe utakuwa atasoma ile ile hisabu, ile ile Kiingereza, ile ile science, lakini tarbia ni ya Kiislamu, kuliko kuwa asomesha hesabu na mtu amevaa skati. Ha? Mini skirt. Sasa skirt, mini skirt. Na maungo wazi. Atasoma kweli? Itakuwa na athari ile ilmu. Kwa hivyo haya yote tuzungumza kwa sababu mfahamu sisi sote pamoja na nyinyi tuna dauri kubwa la tusubiri. Tusione tu ghayatul talab ni kwa wewe uwe imamu, uwe ustadhi, watu wa khutba, watu wa basi umekwisha waozesha shahada za ndoa, basi ndio jukumu lako limekwisha. La. Sasa wani mashehe wa zamani na sasa hivi inaotakiwa majukumu yetu ni makubwa zaidi. Kwa sababu changamoto yetu ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tuige tunaonyeshwa hapa Habib Swaleh, usitukue tu yale kwenye zitabu, tukua na fikra pia. Maana yaweza kuwa ni alim lakini huna fikru da'wi. Kwa hivyo ile fikra ya da'wa kama vile ilmu binaul ilmi ni muhimu, na ile binaul fikri kwa vipi utapambana na changamoto za mujtama wako ni kitu muhimu zaidi pia. Kama vile suluku nayo pia ni muhimu zaidi. Na tusipofanya sisi watafanya watu wasokuwa sisi kwa njia mbaya. Sisi alhamdulillah tariqa al-Ba'alawi ama tasawuf kwa jumla, sisi ndio tuna bidhaa nzuri. Tumefeli katika kuonyesha tu katika display. Wale wenzetu bidhaa zao ni chafu, yani mzoga, sumu, lakini wana display nzuri. Wameweza kufika kwa watu kwa ardhi. Abubakar Adni anasema sasa tuko katika suq at-talab wal-arad, faman ahsana ardhu bidha'atahu yani dakhala fi suq. Yule kila ukiweza kuwa na display nzuri, leo waweza kuwa na duka, mimi na duka, huwa na duka, lakini duka langu mlango umeanguka anguka, tabani tabani, bidhaa zangu asli. Yule mwenzangu ana bidhaa feki, lakini mashallah mlango wa kioo ukifungua, ukiingia pale kuna air condition, ukiingia pale kuna kichezo cha udi pale nje. Watu wataingia duka gani? Wataingia ile ambapo kwamba halina asili, halina vitu vya asili, lakini madhari yake ni. Kwa hivyo sasa ni wakati kama walivyosema, man kana indahu ilmun falyudhhir. Ile siku elimu ilikuwa hakuna, elimu ilikuwa, lakini elimu inataka idhhar. Na idhhar ina maani nyingi, kuanzia madhari yako wewe, kuanzia madhari ya madrasa unao wewe, kuanzia madhari ya chochote ambapo kwamba chaweza kumvuta mtu katika ilmu kiweze kumvuta. Wa illa itakuwa watu waenda katika tadhhiya ya mikono ambapo kwamba si sisi.
Kando na makafiri, kando na wengine na waliokuwa si Waislamu wenye fikra potofu watawavuta kwa sababu wana ardhi nzuri. Kule Mombasa madrasa, kabla kuja mambo ya siku, madrasa hizi zetu, kuna madrasa kusema majina, lakini kuna madrasa moja maarufu, si akida yetu, lakini watoto takriban 80% watoto ni wetu. Watoto ni wetu 80%. Baba zao safu mbele katika zefe na tarika na maulidi na ziara, baba zao ndo safu za kwanza na safu za pili za tatu. Lakini watoto wao husoma wapi? Na baba zao pengine na misikiti hufanya na maulidi kila mwaka, lakini watoto wao husoma wapi? Madrasa nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ameona ile madrasa imejengeka kisasa, ina nidhamu fulani, ina yani utaratibu fulani. Ameona ile yetu ya Kibokoni, ya Jua Kale, ya Vitotoroni, ameona ile mtoto wangu hawezi kuwa na nidhamu pale, akaona ampeke kule. Sio kwa kule kuna elimu, hakuna elimu yote kule. Na wasoma kule wengi wajua, watakwambia mtu atamaliza miaka 7 8 ghaya atajua kuzungumza Kiarabu, na hii ni taksiri kwa upande wetu sisi, tufaa tuihuishe. Lakini la nahau la fiqihi la udhu, mtu aweza kuwa hajui amaliza mutawasita na udhu hafahamu, na waqidhul udhu hazifahamu vizuri. Sisi kwetu mashallah mtu ana elimu lakini hawaji watu. Waliobaki sasa hivi wana madrasa kule Mombasa ni zitoto za kusoma kaida juzuu basi. Akishamaliza juzuu atapelekwa huko kwingine. Sababu nini? Mtoto ni wetu. Talia funga ile madrasa, ama wengine wametukuliwa na tahfidh. Bana ya tahfidh usipeleke. Mmoja yule mmoja akazungumza, usipeleke mtoto wako madrasa tahfidh kwa sababu ya fikra hivi. Si suluhisho hiyo. Usipeleke. Sisi tumejenga yetu, mlete huku. Lete badili. Huwezi kumwambia mtu usimpeke kule na wewe huna baadaye. Kila mmoja ataka mwanae hifadhi Qur'ani. Na hasa zama hizi tumesema la yabqa min alqur'ani illa rasmu. Watu wataka ile rasmi tu ya kuwa amehifadhi kama kasuku, lakini hana maana ya Qur'ani wala hana adabu ya Qur'ani walioibeba. Tumesema jana watu zamani wazee wetu pengine silikuwa sio wingi mahufadhi Qur'ani kwa lafdhi, lakini ni hufadhi Qur'ani kwa maana na adabu na awamir na nawahi kuzihifadhi. Sasa wamekuja watu hifadhi Qur'ani kama kasuku, lakini la yatamiruna bi amrihi wala yantahuna bi nahyihi wala yataadabuna bi adabihi. Lakini sasa sisi yale makosa yao sisi tujenge zetu, tupatie lafdhi na hizi maana tuwapatie pamoja. Sitaki kurefusha wakati na masomo yenu na taratibu zenu. Tuwashukuru kwa ikram kama hii, na haya yote nimesema ni ufidhuli na Mungu Subhanahu wa Ta'ala nisamehe, lakini nataraji kusema mimi na mimi aniingie mimi mwenyewe na sote yatufaidishe inshallah taala. Na mzee wetu Habib Muhsin, Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, ampe siha, ampe afya. Haya yote endelea ni tunasema kizungu sema legacy yake, maana ni programu yake na mirathi yake ambayo kwamba ameiweka watoto wake na wanafunzi wake. Sisi sote tuendelea kazi kama hiyo, na yote haya ni ikhlasi ya mtu anaanzisha lile jambo. Jambo likianza kwa ikhlasi na kwa bidii, Mungu huliwekea baraka. Hao wote waliokuja wamekuja kwa ile nia aliyoiweka yeye mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha na afya, azidi kumwafikia zaidi, na markaz aibariki insha Allah taala, na yale yaliyofungamana na markaz ya shule na mengine, Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuyabariki yaweze kutumia maksad ile ile moja ambayo kama imewekwa asili yake markaz. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana Sheikh Muhammad. Nafikiri bila shaka tumefaidika. Tuwe na fikra kuanzia na sasa kwamba mimi nikitoka siendi kuwa mujarrad imam. Maimamu wako wengi. Wewe ukienda ni kushirikiana na maimamu walioko, mkaangalia cha zaidi cha kupanua katika mujtama hawa vijana ambao kwamba ndilo tatizo lililoko ulimwenguni la kwamba huwa yani kila sehemu iko hii kwamba watoto wa pale mjini hawasomi, na hili ni jambo la kawaida. Hata nyinyi mlokuja kutoka nje kule kwenu mlikuwa hamsomi, lakini hapa ndo bidii ili kujipiga moyo konde kwamba hata mimi nitoke hapa nende mbali niwe simuoni baba simuoni mama, hakuna leo sijui kuna mazishi fulani, kesho kuna harusi ya fulani, mimi niko hapa ni mimi na vitabu. Ndio pengine tunaiona ile tofauti, lakini lao tutakuja tuwapate kule, takuta leo hakuja kuna msiba, leo hakuja kuna furaha, leo hakuja sijui kuna matezo shuleni, leo ni hivyo hivyo. Lakini sasa hii zafaa kuhifadhiwa kama alivyozungumza Sheikh Muhammad, na hii fikra sisi kuanzisha integrated, kusema la ukweli tumeitukua kwake. Yeye ameanza mbele yetu, wanayo integration pale, wameanza kuanzia na nasari, wao wameanza vyema kutushinda sisi. Yaani mwanzo mtu akisoma anaanza kwao, sisi tumeanza grade 1.
Tunaweza tukapata vijana tena wengine ambao kwamba tayari washapitia katika mikono ya mulhidina, wamepitia chini ya mikono ya watu hawamjui Mungu, pengine si Waislamu kamwe, wanasomesha kwenye nasari zetu zilizoko. Akitoka kule ndo tumemtukua sisi tena tuanze kumsafisha sasa. Wao wamefanya vyema zaidi, na sisi ni kwa sababu ya imkaniyati tu zilikuwa mahduda jiddan, hatukuweza kuanza kuanzia wale sijui playground sijui mpaka tufike kwenye hiyo grade 1. Lakini sisi tukianza tumeanza na grade 1, lakini fikra tumetukua kwao, wakafungua wanayo Darul Arqam pale Mombasa, wanasomesha kuanzia zipurukutu. Nafikiri sasa hivi watakuwa wamekuwa wamefika kwenye itwaje ya pili, ya kwanza ni
Na kabla tukiwa baby class wala hadana sasa
baby class wameanza, kisha PP1, kisha PP2. Sasa nafikiri wako kwenye PP1 sasa, maana yake alianza mwaka juzi, sisi walianza mwaka jana, sisi tumeanza mwaka huu. Na jambo lilotufanya sisi pia kutabani hii fikra ni mwaka jana wanafunzi wa faslu awal tulisajili vijana 7 peke yake. Jana yetu wa Kimuya hapa, vijana 7 peke yake ndo walikuja hapa wakasajiliwa kama faslu awal. Angalia tulipobadilisha fikra, tumesajili vijana 31 zaidi ya mara tatu. Sio? Vijana 31 kutoka vijana 7. Tumewahifadhi wale vijana wengine ama hatukuwahifadhi? Bila shaka vijana wengine nao watakuwa wamehifadhika. Tukiangalia kwenye mashule, hata IRE somo la Kiislamu katika mashule yetu ya Kenya yaliyoko hapa, na hapa kuna vijana wa shule anaweza akanitolea ushahidi. Kuna walimu wanaosomesha masomo ya Kiislamu ambao si Waislamu. Ni ukweli ama ni urongo? Yaani Mkristo anaenda anasomea IRE, anakuja leo anaajiriwa, yeye ambaye kwamba si kila anachokisomesha hakiamini, amekisoma kama katika kitabu na akisomesha kama kilivyo kwenye kitabu, hatuisi na yeye amesomeshwa na nani. Zile sanad sasa zimekuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna hadha alilma dinun, hii elimu ndo dini yetu, fandhuru amman taakhudhuna dinakum, lazima kuwe na sanad. Na ndio maana jambo la kwanza nilipoona Sheikh Muhammad hapa, na bado nakudai, bado nakuomba, tunataka utupe na sisi sanad, ijaza, walau hadithan, hata kama ni ya dhikri, utuambie bana, hii ni mimi nimeipokea kwa mashehe zangu na mimi nimewapa na nyinyi ni ijaza, kila ikifika wakati fulani, siku fulani, isomeni dua hii, ileteni dhikri hii, tutapokea, tutakuwa tumepata sanad muttasil. Tutaomba, bado tutaomba, siyasahau. Kwa hivyo ni fikra ambazo kwamba hazina budi kwa ulimwengu wetu wa sasa. Tulipoanza kunao wenye kupinga, kunao bado wenye ile fikra kwamba kwa nini mwaleta vitu vipya ambazo kwamba waliotangulia hakuziweka. Lakini naweza kuapa kwamba lau wale wa zamani wangekuwa kwa sasa waona yale madhara ambayo kwamba yako kule, wangesema ni bora na sisi tuanzishe zetu, tuwahifadhi, tuwape hayo wayatakayo wao, pamoja na kuwapa sisi ya wajibu ambao kwamba tunafaa kuwapa. Lakini tukikazana tu kwamba hapa ni haya ni haya tu na kule ni yale ni yale tu, huku tutakosa na kule tutakosa. Huku tutakuwa tuna vijana kabisa kuwasomesha, na kule waliopo itakuwa hakuna wapatacho. Kama tunavyoona, huwezi ukasoma elimu yako ikawa haina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ile elimu itakuwa na baraka. Hata Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wake Iqra, alimwambia bismi rabbika alladhi khalaq. Wanazuoni wamefasiri aina mbalimbali. Wengine nasema ni nia. Ukisoma unie uwe na nia ya Mwenyezi Mungu. Soma udaktari, lakini nia yako mimi ninufaishe mujtamaa wangu wa Kiislamu. Tunaona sisi Waislamu madaktari. Binti yetu akienda kuzalishwa azalishwe na mwanamke mwandani wake tena Muislamu, sio aenda akaonekane na mtu ambaye kwamba si Muislamu. Kama ni mafundi wa kujenga, kama engineer, ma architect, wawe ni Waislamu. Sio misikiti yetu yajengwa lakini wanaoingia kujenga ni watu si Waislamu. Itakuwa si, ukifikiria tu kiakili unaona haiendi na malengo ya dini. Malengo yetu ya dini ni mambo yetu tuyafanye wenyewe, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia kama tulivyoombewa Mungu hapa. Twajaribu, tumeziweka hizo ma tournament, na madamu hapa tuna waziri wa mambo hayo hapa, mimi ndo kila kitu, ndo waziri ndo rais. Kwa sasa mmepata waziri wa kushirikiana naye, tukizipanga tournament tutazipanga vizuri. Wana haraka nyingine ambayo kwamba hapa hakuigusia, Na nafikiri pia ndugu yetu Saadi ndo atakuwa akisimamia masala ya camp zile za kila wakati shule zikifungwa, bado wanafuata wale ambao kwamba bado hawajakubali kuja huku, wazazi wao hawajakubali kuwaleta kwenye madaris, badili wazurure kama tunavyoona sisi hapa, wanazurura wakipeka mapunda, wakienda pwani, wakienda kujepa maembe. Wale pia hawa wanawafuata, wanawafunga mahala, wanawapatia mafunzo, na huku wanapatiwa matezo, yani wanakuwa hawaboeki. Tukula mahala kwenye ma swimming pool, mahala penye ma play yard, kila sampuli huwa nikiziona, ingawa mujitamaa wetu kidogo hapa Lamu ni mzito, kumwambia mtu mlete kijana chako camp kiasi cha wiki mbili alafu mlipie shilingi 6,000, yeye haangalii kwamba hizi 6,000 atatumiliwa mwanaye, na mashehe wamekuwa walafi sasa, wataka kushiba. Lakini inshallah tutaijaribu tuone hasa ikipata kabuli, manake bado kunao wazazi ambao kwamba wametanabahi, watoto wao wako hapa wanasoma, wanawalazimisha skuli zikifungwa na kuja hapa na waendelea na masomo na katika madaris mengine kadhalika. Lakini kuna wazazi wengine wanaona kama tumwate tu kijana apumzike, skuli zimefungwa, mwate apumzike, kifunguliwa atarudi zake masomoni bila kupatiliza ule wakati, angalau wakati mwingi ameupoteza kule na sasa apate na haya. Lakini yote ni mipangilio inshallah ambapo kwamba tutayafikiria, na tukiwa tayari tutaketi tini tutukue fikra za ziada namna ya kuzianda, hasa zikipata taufiki na sisi twakuangalia, twakufuatilia, twakutaba, tukitaraji kwamba na sisi tutafanikiwa. Hatuendi peke yetu, hata kama nyinyi mwasema mmetukua kwetu, lakini mwanafunzi hutukua pia, ama shekhe hutukua kwa mwanafunzi wake, na wala si aibu, si aibu mtu kusoma kwa mwanafunzi wake. Sisemi kama mimi mwanafunzi wake ama yeye mimi shekhe lake, lakini anasema mfano, isiyo ile fikra kwa baadaye kwamba huyu mmemsomesha mimi, leo yaje kuniambia nini mimi. Kama nda sawa litukue, kama si la sawa liwate, lipime kiinsafi, kiikhlasi. Ukiliona hili ni sawa mimi litukue, hata kama ni la mwanangu niliyemzaa mimi, litukue. Ulimwengu wake yule kijana na ulimwengu wako wewe zitu ziwili tofauti. Yeye ameona ambapo kwamba wewe hujayaona, na yeye na wewe umeona ambapo kwamba yeye hajayaona. Yaoanishe, utoke min baini farathin wa damin labanan. Tusiketi na fikra finye ya kujikaza mahala pamoja kwamba lazima yawe namna hini, yasipokuwa namna hini yatakuwa sivyo. Kunayo yanakubali kupenya, tuyapenyesheni, namba kwamba hayakubali tusialazimisheni. Kila kitu kitakuja kwa wakati wake insha Allahu taala. Je, kama pengine katika wageni kuna mwingine naye atatuongezea chochote ama la yufta wa malikum fil madina?
Asema haya ambayo kwamba ametaja Said kuonyesha tu pengine athari yake hayo ya tournaments na camp. Hiyo ni kama mitego kwa lugha nyingine, si kama ukienda baharini si utaweka mtego utapata. Sasa huyo walikuwa na Riba Tarim Ismail huyo hapa, huyo alihudhuria ile kampi ya kwanza, kisha baada ya hapo himma ndio ikaja akaenda Tarim. Unafahamu? Sasa pengine usipate wote katika kuhudhuria 40, lakini wengine baada pale wakaja halakati msikitini magharibi na ishai. Kwa hivyo awe hata kama pengine asije kamwe, lakini atakuwa mwanzo ushajenga uhusiano na yeye. Akikuona barabarani pia, hata wale wa mpira vijana pengine wasije msikitini, lakini kiko na barabara hatokupita. Kesho akiwa na shida atakuelekea wewe. Ustadh Fakhru bana na shida hivi. Kwa sababu gani? Ashawa tayari kuna ushavunja ile fajwa baina wewe na yeye. Kwa hivyo hiyo ni faida. Kwa faida ya pili ni hiyo, kwa utapata mmoja wawili watakuja katika zile za istimrari. Wengine watakuwa warudi kila mwaka mara mbili, si haba pia, si kama kukosa kabisa. Unafahamu? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala ataibariki insha taala. Pengine na hiyo sasa ni kupa ile sema sanad ya skuli. Sasa nakupa mimi. Nilikwenda kumtembelea Sheikh wetu Al-Habib Umar, takriban ilikuwa miaka mitatu nyuma. Ilikuwa kabla kufanya ile kampi ya kwanza. Kabla kufanya kampi ya kwanza tukimtembelea pale, kawa na fikra hiyo, kamueleza kwa Akaniuliza yeye, vipi watoto mshta watoto madrasa nini? Nikamwambia madrasa za fifia kwa sababu ya shule. Akaniambia kwa nini msifanye shule zenu? Nikamwambia shule ziko za Kiislamu lakini nyingi biashara. Akaniambia kwa nini nyinyi ambao kwamba mwataka yani mna ile fikra ambayo si za kibiashara, kwa nini msifanye nyinyi zenu zikawa chini ya wale ambao kwamba hawana biashara? Akaniambia wale watu wenye biashara wafanye, nyinyi fanyeni yenu ambao si bure lakini si ya biashara. Akaniambia fanyeni, kisha zile video akaziona, akaniambia hawa barobaro, kisha wafanya vipi kuendelea nao? Akamwambia, akaniambia na wale wadogo, akaniambia wale ni aula zaidi na ni sahali za hawa wakubwa. Mtu shabadilishwa fikra kama alivyosema. Sasa wewe tena kuta antivirus kuisafisha, kuiformat iwe isiwe, lakini yule mdogo ni yani tari fresh, yani wewe utatia unachokitaka wewe. Akaniambia hawa ndo tukatukua kwake sasa, ile kuweka ile hadhana kuanzia asasi, badili ya kuwa wako nyumbani waangalia ma TV na kesho hata kama haendi mahali mzazi utampa na simu ka sasa, afadhali aje pale hata kama hatosoma zaidi, lakini ile TV anachokiangalia cha manufaa yake. Mfano atakuwa mitezo ya creativity ambayo kwamba itakuwa kwa manufaa yake na kushughulisha. Kwa hivyo akatuambia fanyeni hiyo, anzeni na hapo, anzeni. Kwa hivyo na sisi inshallah taala tumetukua kwake kwa amri yake tukaanza. Na nyinyi madamu amekuja hapa, amri yake iko pia hapa bila shaka. Kwa hivyo hiyo ndo ndia, na yeye anayo fakhru ajua tangu zamani, yani skuli iko Dar Mustafa, ndani ya Dar Mustafa kuna skuli ama hakuna? Ndani na skuli yake ndo best katika Hadhramaut. Unafahamu? Yani watoto wanatoka pale thanawi ya form 4 yake ndio, yani kama tuseme kwa Mombasa ushaje skuli fulani Sheikh Khalifa ama pengine useme Memon, yani sile kwamba ziko number 1 watu wa ma A. Na shule hugoma za serikali kule, ikabaki shule yake peke yake inasomesha, na zile kwa tandu zake za Saiun na wapi. Wale wake wengine wenye kugoma kwa sababu wataka mishahara, huku kwake watu wamefahamu ile risala, anaisomesha asomesha kwa sababu ya da'wa. Wakawa walogoma wote hufanywa daura ya shule katika shule za Dar Mustafa. Kwa hivyo ikawa leo mawaziri, magavana huja hushukuru kuwa hii imetusaidia sana sisi, imesaidia. Kwa hivyo na haya vile vile amefanya shule na ile asasi ya ribati na za nini zaendelea na zazidi kuboreshwa. Kwa hivyo ni zakamilishana. Kesho huwa aliotoka hapa na aliotoka shule akikutana, tumetoka hapa Markaz Habib Swaleh, wewe una shida gani? Ile dawa itasonga mbele. Mwenye elimu, mwenye fikra nyingine itasonga mbele. Zamani ilikuwa watu wakisema kama walivyosema hakuna madaktari wa Kiislamu. Kweli leo wako, kweli wako wengi, lakini je, wanao fikra ya Kiislamu? Wako wanasiasa wa Kiislamu ama hakuna? Wanao fikra ya Kiislamu? Ha? Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa katika sehemu za fikra za Kiislamu. Kwa hivyo wakipita katika shule zetu zenye fikra, hata akawa atakapokuwa atajua mimi kuna mahali nimetoka na una mission nilipawa, ujumbe kigongo nikipeleke mahali fulani nipeleke. Kwa hivyo kuna unataka na wengine bado ni kidogo, na mwenye kutaka kuiga na wengi na wengine waige. Na wanafunzi wanatoka hapa pengine wako Tanzania, wana maraka, mkiweza kuwasukuma wafanye vitu kama hivyo, maana yake ndio sehemu amina za kuipanke. Kama walivyosema, haiwezekani Waislamu wote wa mashehe. Mashehe watakana na wengine watakana. Kwa hivyo wakamilishe, yule apate ile ilmu alwajib na fikra na aqida sawa sawa, kisha atumike katika khidma. Masahaba waliokuwa maulamani wangapi? Si wengi, lakini walikuwa mujahidina, walikuwa na biashara na elimu yao asasi walikuwa wanayo, ndio Uislamu ukaweza kusonga mbele. Kwa hivyo insha Allah natosheka na haya. Poleni kwa qillat al-adab kuzungumza mbele ya wazee wetu na wanazuoni wetu, lakini insha Allah kuzungumza ili tunapokosea, na bila shaka tukosea, turekebishwe na tuelekezwe zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie. Jazakumullahu khairan.
جامعة والشاملة. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. Juzi siku ya Jumatano nilikuwa asubuhi hapa, kwa kuwa yulikana mwalimu amesafiri, kapigwa mteo hapa. Sisi lilikuwa likifanywa kidizimi, angalia tu, hakukusomwa juzu, hakukusomwa Qur'ani, mara usikia kumezea kutiwa Fatiha bandia.
Msoma Yasini, kaambia ngojani kwanza, ndio nikazungumza nao, ingawa aliona sisi twawekwa yeo tusita kwa mpaka saa ngapi, lakini yale naloambia ndio haya, ama sio? Walokuweko waliyasikia, walikuwa ni wepesi wa kutoka na kujua kwamba hakuna mwalimu, hatutakwenda kamwe. Umeyasikia hapa. Mko katika hifadhi kubwa sana, ingawa sisi si wenye kuweza kuwahifadhi, ila ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuweza kuhifadhi, ila tumeweka mikakati muweze kuhifadhika, na matarajio yetu ni kwamba mmetoka hapa, kile mlijaliwa kukipata mkakipata, sio upate zote. Elimu ni nyingi, tukaambiwa ma utitu min alilmi illa qalil. Sura utakao kuwa umesoma humalizi elimu, na ukiwa utasoma una mengine kichwani mwako hayaingii. Kitu kitakanacho ni ile elimu tu, bali elimu haitaki kutangamana na kitu kingine ambacho kwamba ni kinyume cha dini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tutaregesha shukurani za dhati kwa wenyeji wetu ambao kwamba wamefika hapa, na tuwaambia kwamba milango ya markaz iko wazi kupokea fikra yoyote, kupokea mchango wa aina yoyote, hasatan upande wa afkari, kusomesha, kutufaidisha kwa chochote kile ambacho kwamba kitawafaidisha au vijana waliokuja sehemu mbalimbali. Lillahi alhamdu, hamu naona hapa ndio wanafunzi wanaosoma Markaz Al-Habib Saleh kwa sasa, wakiwa wametoka sehemu mbalimbali katika nchi jirani ya Tanzania, wakiwa wametoka kaunti mbalimbali katika Kenya yetu hii. Kuna wa kutoka Eastern, kuna wa kutoka Coast, kuna wa kutoka huku North Eastern ndo hatuna, lakini majimbo yote ya Kenya hapa tuko nao. Tunao Kwale, tunao wa Nakuru, tunao wa Majunini, tunao wa Tana River, tunao wa Malindi County, kila pahala takriban, hata kama labda ni mmoja, lakini wako alhamdulillah. Na bila shaka tumefaidika, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawafaidisha, awapanulie zaidi mulicho nacho, awafikie zaidi katika mipangilio yenu yote ambayo kwamba mwayapanga. Kila la kheri Mwenyezi Mungu awe atawaegeshea, na kila la shari na balaa Mwenyezi Mungu awe atawaepushia. Sote kwa jumla tulioko hapa na mzee wetu hapa Almashjari, bani mzee mashallahu apenda jalasati za kheri. Mmemwona, amesikia mko hapa, amekuya, na lau atayua baada mkitoka hapa mwendo mahala fulani pia atakuya. Na sisi huwa tuko naye katika jalasati mbalimbali, hasatan jalsa ya Jumatano katika tafsiri al-Quran. Si aghlabu kumkosa, labda pengine awe na udhuru ambao kwamba haupingiki, lakini ikiwa yuko basi humkosi. Mwenyezi Mungu naye atampamba nasiha njema, na sote kila mmoja ana yake. Basi kama tulivyotilia Fatiha, nitaomba tu mzee wetu atutilie tena Fatiha khasa, iwe itatukusanya katika matalibu yetu yote. Tumeona kwamba watu ni wadogo pengine kiumri, aweza kuwa ni mdogo wangu kiumri, lakini juhudi ambayo kwamba ameifanya ni kubwa, na ni kama hivyo asema huku kutembea tayari ni kuitangaza elimu, na hakikatan Na hata mnapotuona sisi tumetembea sehemu mbalimbali, ni katika mojawapo wa juhudi ya kujaribu kuitangaza. Huwezi ukafungua madarasa ukaketi tu pale ukawahusubiri. Kama kisasa huwezi ukafungua duka ukaketi tu, utapiga picha utume uweke kwenye status kwamba wewe umeleta bidhaa fulani, uko na bidhaa fulani. Pale tunapotembea kokote kule, pengine tukipata nafasi ya kuzungumza, kunao katika wale watakao kusikia kwamba mashallah huyu aonekana ni msomi, usomesha wapi? Usomesha mahala fulani. Basi baba, mimi nitaka kwenda kusoma kwa shekhe huyu. Mimi tarehe yangu ya kwenda Masri nilisoma kwa mtu. Kuna bwana mmoja alikuja hapa, tukapata bahati ya kuketi kusoma kwake. Tukasoma Taisiru Mustalah al-Hadithi kwenye wiki moja, tukasomeshwa kitabu chote. Kwa bahati mzuri nikawa niko na mpaka mababu zangu tukasoma na wao kwenye klasiki moja, someshwa na Sheikh Usama Al-Azhari. Alikuja hapa Al-Habib Ali akamuomba abakie wiki moja tusomeshe, asomeshe mashaikhi wa Amu. Kibahati tu na mimi ni kishehe cha Kiamu nikapenyeza. Na kwa bahati nilikuwa nishamaliza kusoma, hata niko zangu bara huko nafanya biashara zangu, niko dukani. Lakini safari hiyo nilipokuja ndo Al-Habib Ali ananiambia, hii sunna ya babu yako ya kufanya biashara tosha sasa. Sasa mimi nataka uendeleze sunna babu yako, usome kisha urudi usomeshe. Ndo nikafiki na hapo nikapata, basi na mimi nikapenya. Nilikuwa kitoto pengine kama kina Ghayuri, Ghayuri ni kitoto zaidi. Yani nilikuwa kitoto. Nikasoma, nikaathirika na yule bwana. Ikawa mimi sisikii lugha nyingine, lazima niende nikasome kwake, niketi mpige goti kwake kwa tarehe ndefu. Jaribu kutafuta namna ya kuingia Masri ikashindikana, nikaenda Yaman ndo nikaketi miezi 6, mimi bado natafuta visa ya kuingia Masri. Mpaka Al-Habib Ali ananiambia, onaje basi tukupeleke Syria kwa Nuruddin Itir, alikuwa bado yuko hai. Vile pia ni muhadith, si lazima usome kwa Sheikh Usama, lakini mimi ninayemjua ni Sheikh Usama, na lazima mimi niende nikasome kwa Sheikh Usama. Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe akanitia taufiki, nikaenda Masri kasoma kwake, akanipa na walimu baadhi wakanisomesha baadhi ya fununi nyingine katika kuieneza elimu. Ukienda mahala nayo usijifungie, ukiweza kama ni kijiji cha jirani nenda. Amesemaje? Elimu inafaa kudhihirishwa sasa, si wakati tena wa kufita elimu. Almuhimu kusiwe na ujubi na ria na kibri, kuwadharau wale utakao kuendea kwamba nyinyi hamjui ninaijua ni mimi, kwa hivyo lazima mnisikize mimi. Toa ulichonacho kwa ikhlasi na Mwenyezi Mungu atakitia baraka, kitapata taufiki. Kwa hiyo bila kuchelewesha sana, taomba tutulie Fatiha hapa. Baada ya Fatiha kila mmoja arudi kwenye fasulu yake. Wageni wetu tutawatembesha kidogo. Nafikiri Ibrahimu kuna vitu vizuri amepangia mmoja katika walimu. Mwanafunzi hapa akimaliza mwaka wa mwisho ni anasomesha tatawuan mwaka mzima hapa. Kuna hapa wameketi huko, lakini ni walimu ndio tunasaidiana na wao katika kusomesha. Sasa tuomba Said Alwalid tutuletee na Fatiha wageni wetu hawa, juhudi yao walioitukua kusikilia mpaka hapa, wakawata mengine. Sasa hivi ingekuwa pengine wamepumzika kujiandaa kwa durusi. Nafikiri wana durusi ya wanawake baada dhuhri, baada asri inshallah. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah.
Fatiha ila hadratin Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.